Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, kumekuwa na video ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwimbaji mkongwe wa nyimbo za gospel Rose Muhando akifanyiwa maombi, kitu ambacho kimechukuliwa kwa mtazamo wa tofauti kwa baadhi ya watu, huku wengine wakiona kama Rose Muhando amedhalilishwa baada ya kuchukuliwa video ambayo imebaki kusambaa mitandaoni. Sasa baadhi ya watu hao ambao hawajapendezwa na hilo ni pamoja na star mwimbaji wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost picha ya Rose Muhando na kuandika ujumbe mrefu ambao unasomeka hivi: nikiwa kama baba wa kiroho na mlezi mkuu wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania, napenda kuweka wazi kuwa nimehuzunishwa sana na hii video ya maombezi ya mwimbaji mwenzetu Rose Muhando. Kwa unyenyekevu kabisa naweza kusema kuwa maombi ni muhimu sana kwa watu wote, ila namna ya kuombea ikiwa mbaya inaweza kuharibu umuhimu wote wa maombi na kusababisha maombi yadharaulike au yamdharaulishe aliyoombewa. Katika nia yangu ya ndani nimefurahishwa sana na kitendo cha Rose kuombewa, ila kero yangu kubwa imekuwa kwenye njia iliyotumika kumwombea. Rose Muhando ni star, na katika medani za mziki wa Injili ni mtu anayetazamwa na watu wengi sana kama role model wao. Hivyo nadhani ilikuwa ni bora zaidi kuwa mwangalifu katika kumwombea ili kulinda brand yake. Biblia inasema mwenye heshima apewe heshima. Hivyo kwangu mimi sidhani kama mchungaji aliyemwombea Rose amempatia heshima anayostahili. Maana binafsi sikuona haja ya kuwasha kamera na kuanza kumwombea hadharani vile. Hali hii inaweza kumtangaza sana muombeaji, lakini kwa upande wa muombeaji inaweza kuzidisha tatizo na kusababisha adharaulike zaidi kwenye jamii inayomtazama. Watumishi wa Mungu mahitaji kuwa na hekima pamoja na kifua cha kutunza siri, na sio kufanya mambo kwa mihemko huku mkitazama maslahi yenu. Mimi nadhani ingekuwa bora sana endapo mchungaji angemuombea ofisini, na kama maombi angeleta majibu, naamini video ya ushuhuda ambayo Rose Muhando angeongea wakati akiwa na akili zake timamu ndio ingefaa kusambaa na kuendelea kumjengea heshima yeye pamoja na mtumishi aliyemhudumia. Kumbuka yule akida mkuu wa vikosi cha askari wa Kirumi alipohitaji maombi kwa Yesu, Biblia inasema Yesu alifunga safari kwenda nyumbani kwake ili kumwombea. Unadhani ni kwa nini hakumwambia alete askari wake mgonjwa amwombee hadharani kama akina Bartimayo? Hii ilikuwa ni hekima ya kulinda heshima ya muombeaji, maana huwezi kumwombea rais kama unavyoombea ombaomba au mpiga debe. Kwa kweli nimeamua kuwa muwazi na kuziweka huzuni zangu hadharani ili waombeaji mjirekebishe. Sio kila maombi yafanyike wakati kamera ziko on. Kuna mengine ya kuzima kamera na kuomba kwa staha ili kuendeleza uhai wa kipawa au heshima alionayo huyu. Na huo ndio mtazamo wa Emmanuel Mbasha ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. This is AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.